Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye yule ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa hapa nchini Kenya, namzungumzia Profesa Herman Manyora, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia yale ambayo yameweza kutokea eneo la Shakahola. Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako ndani ya serikali walikuwa wanajua haya mambo na walikuwa wamenyamazia, na akisema kwamba serikali inafaa iweze kufanya ama kuchukua hatua kali ili kuweza kuwachukulia sheria wale ambao waliweza kuhusika kwenye yale ambayo ni mauaji ama maafa ya kule Shakahola. Kulingana na Herman Manyora, anasema kwamba serikali imeshindwa kuweza kuwalinda wale ambao ni Wakenya, ikiwa Herman Manyora akisema kwamba ilikuwaje serikali wametulia tu wakati ambapo Wakenya wanapoteza maisha yao kule maeneo ya Shakahola, kule Malindi, kaunti ya Kilifi. Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba Rais William Ruto na serikali yake wanafaa kuweza kulinda maisha ya Wakenya, na akisema kwamba serikali imefanya makosa makubwa sana kuweza kunyamazia mambo mengi ambayo imeweza kutokea. Kulingana na Herman Manyora, anasema kwamba wale ambao wamekamatwa, Pastor Ezekiel na yule ambaye ni Mackenzie, wale ni watu ambao ni wagonjwa, akisema kwamba serikali ndio inafaa iweze kuweza kujituma ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana na wale ambao ni wahalifu, na akisema kwamba kuna wale ambao ni ambao walaghai wengi hapa nchini Kenya ambao wanaendelea kuwalaghai wananchi. Kulingana na Herman Manyora, anasema kwamba serikali inafaa iweze kuwajibika angalau kuweza kuyafunga yale makanisa ambayo yako na uongo ama makanisa ambayo yanahubiri injili kinyume cha dini. Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba kanisa zile za kitambo ndizo ambazo zinafaa ziweze kusalia hapa nchini Kenya, ziweze kuweza kuhudhuriwa na waumini, bali zile kanisa ambazo zinachipuka hivi sasa zinafaa ziweze kuondolewa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Profesa Herman Manyora, kwamba kuna baadhi ya kanisa ambazo zinafaa ziweze kutolewa na wala mapasta ambao ni waongo waweze kufungwa ama kuwekwa ndani. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili zima? Nipatie maoni yako pale chini, na pia kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.